اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.
إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. إخواني وأخواتي في الله، أحييكم بتحية مباركة من عند الله، ألا وهي سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Amma baada ya kumshukuru Rabbu Jala Jalaluhu kwa mapenzi na huruma yake na ihsani yake, sote kwa ujumla, watazamaji wetu, wafuatiliaji wa klipu zetu mbalimbali, tusemeni alhamdulillahi thumma alhamdulillah kwa Allah kutufikisha katika mwezi wa Ramadhani. Hii ni neema miongoni mwa neema za Mwenyezi Mungu kubwa kubwa duniani kwa sisi wanadamu, mtu kukutana na mwezi wa Ramadhani, mwezi ambao mtu anatoka ndani ya mwezi huu anakuwa kana kwamba amezaliwa kama tumboni kwa mama yake, hana dhambi hata moja. Subhanallah. Ikhwani fillahi, wapenzi watukufu, ama liyaumu, ama siku ya leo nataka nizungumzie kuhusu watu wanaosema kwamba yeye ana mashetani wake katika kichwa, yani mwenyewe anawaitakidi mashetani hawa ni wazuri, wanamsaidia katika majambo yake. Mfano, kama wachawi wanakuja usiku, wale mashetani wake aliyokuwa nao wanapambana na wale wachawi. Wale mashetani wanamuonesha kitu kibaya, kesho kama kuna jambo baya anataka kutokea, basi wanamfahamisha kwamba safari hii usiende, kuna jambo fulani limeandaliwa kwa ajili ya wewe, usiende. Sasa baadhi ya watu wanakuwa mimi wananiuliza masala, wananiuliza majambo haya, Maalim Shabani, kwamba mimi na shetani wangu mzuri. Je, sasa huyu mbaya amekuja kuharibu, yani mtu ana mashetani wanampa mambo fulani, hatima ya siku mashetani hawa wakaingiliwa na mashetani wengine katika mwili wakawa sasa wanazuia wale watu wasitoe zile habari, yani shetani yule tena asiwe msaada kwa huyu. Sasa mara nyingine mtu anakuja umuombee dua kwamba uwaondoshe hawa mashetani wabaya, uwabakishe hawa mashetani wazuri. Ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani Online TV, swali hilo nakuwa naulizwa au wengine wanakuja mpaka hapa kwenye ofisi yangu wanataka niwaombee dua, yani wale wabaya waondoke, wema wabaki, ili waendelee kumsaidia huyu mwenye shetani wake katika mwili. Ikhwani fillah, mimi nataka niwaambie jambo moja siku ya leo, na muliandike kwa wino wa dhahabu jambo hili. Mashetani hawa, ndugu zangu wapenzi watukufu, hawana kheri na mwanadamu. Mashetani sifa zao kubwa ni kumwangamiza mwanadamu, awe Mkristo, awe Muislamu, awe Budha, awe mpagani, awe hana dini, awe atakavyokuwa. Wamechukua ahadi mbele ya Mwenyezi Mungu kwamba watatukalia mbele yetu, nyuma yetu, kuliani, kushotoni. Pindi pale shetani alipoambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba sujudu li Adama, msujudie Nabii Adamu huyu, msujudie Adamu. Fa aba, Ibilisi au shetani huyu akakataa, akamwambia Mwenyezi Mungu, ana khairum minhu, mimi ni bora kuliko huyu unayeniambia nimsujudie. Khalaqtani min nari wa khalaqtahu min tin, mimi umeniumba kwa moto na huyu umemuumba kwa udongo. Sasa moto, udongo hauwezi ukawa bora kuliko moto. Shetani analeta kiburi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Sasa Allah akamghadhibikia, akamwambia fakhruj, toka katika rehema zangu, fa innaka rajim, wewe ni mwenye kulaaniwa kuanzia sasa. Shetani au Ibilisi huyu alichokifanya mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, shetani alichokifanya mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakutaka kutubu kuomba msamaha. Yeye alichokifanya akamuomba tena Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, akamwambia faandhirni ila yaumi yub'athun, nibakishe mimi mpaka siku ile utakayowafufua waja, bimaana ni siku ya Kiyama. Sasa pointi nataka kusema, shetani amechukua ahadi mbele ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, nitawakalia mbele yao, nitawakalia nyuma yao, kuhakikisha kwamba hamna utakayempata hata mmoja mwenye kukushukuru wewe. Mwenyezi Mungu akamwambia, yule ambaye nitakayemuongoa huwezi kumpoteza. Sasa sitaki kwenda huko, tunarudi kwenye pointi. Mtu ana mashetani wake wazuri, hatimaye mashetani wabaya wakaja kuwaharibu wale mashetani wazuri, akawa yale mambo yake anayoyakusudia hayaendi. Sasa nataka aombewe dua mashetani wabaya watoke ili wabakie wazuri. Ndio unisikilize hapa kwa umakini, ewe ndugu yangu mtazamaji. Hakuna shetani mzuri katika mwili wa mwanadamu. Yaani kiufupi, bimaana hakuna shetani mzuri anayekaa katika kiwiliwili cha mwanadamu. Hakuna. Ukikuta shetani yoyote anakukalia kwenye kiwiliwili chako, huyu si mzuri. Hakuna jini anayekaa katika kiungo cha mwanadamu afu akawa mwema, hakuna. Allah alishasema katika Qur'ani, Allah hawezi kuwa muongo kukupita mimi na yaani kwamba Allah atuongopee sisi wanadamu jambo ambalo si kweli. Ashasema Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa, mashaitani hawa ni maadui zenu, muwafanye kuwa ni maadui tu. Ndugu yangu mtazamaji, uliouliza swali lako na wale wengine wanaotaka kuja wasomewe dua mashetani wabaya waondoke, wabaki wema. Wote uliokuwa nao hao mashetani katika mwili wako ni maadui zako. Siku moja watakuja kukugeukia, utaona. Na ukitaka kuamini hilo, hebu angalia wale ambao wanategemea tiba za kishetani, miishilio yao inakuwaje? Lazima waanze kuteseka, kwa sababu mashetani lazima wakulipize hapa hapa duniani, wakushughulikie kisawa sawa, na wanakuja kukushughulikia sehemu ambayo huwezi tena hata kumwabudu Mola wako. Kila kiungo kimekataa. Kusoma Qur'ani huwezi, kusujudu huwezi, kufanya hiki huwezi, upo tu kama mzigo. Tayari washakumaliza, na wakishaondoka zako duniani wanahama, wanahamia kwa mtu mwingine. Hii ndio sifa ya mashetani. Ndugu yangu mtazamaji, hakuna shetani mzuri anayekaa katika kiwiliwili cha mwanadamu. Inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa. Ndugu yangu mtazamaji, mada ni moto kweli kweli, lakini kameramani wangu ananiambia dakika zimekwenda. Sasa ndugu yangu mtazamaji, usiache kufuatilia kipindi kijacho. Tunataka tuielezee mada hii kwa marefu na mapana ili watu wafaidike. Ni mimi ndugu yako Maalim Shaban, sina la ziada kutokea kituo cha Ummu Shifa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa ila liqa.
اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.